Time ya off air na nataka tupige story na mzee wetu mzee Zorro kwa sababu nimeona Mwana FA ametimiza jambo lake ambalo alisema anaenda kumkabidhi baskeli na vitu kaa hizo.
Yes, this weekend.
Mzee wangu,
Niambie.
shikamoo.
Marhaba.
E bana, kijana wako hapa Richi Msafi kutoka Planet Bongo EastAfricaRadio.
Niambie.
Safi bana, nafurahi sana kuongea na wewe mzee wangu. Nimeona weekend hii Mwana FA alipita hapo kukutembelea.
Ya.
Kwanza tungependa kufahamu hali yako kwa sasa mzee wangu.
Naendelea vizuri.
Ndio. Na vitu ambavyo vimekuwa nilivyoona kwenye picha ni pamoja na baskeli ambayo alieleza kwamba itakusaidia kwenye ruti zako ndogo ndogo ambazo utakuwa unapita nayo. Nataka kwanza tuongee kwamba mara yako ya kwanza ambapo mlikuwa mnawasiliana na mwenyewe.
Hii baskeli, ngoja kwanza.
Na
Hii baskeli ni ya mazoezi ya chumbani.
ndio.
Hauwezi kuendesha hata kilomita 1. Kwa maana hiyo haitoki pale ilipo.
Ah. Ndio.
Na kifaa kingine ni treadmills, ile mashine ya kutembelea.
Ndio.
Yaani unaikanyaga, unawasha, kama unatembea, kama unataka kukimbia. Ni vitu very expensive.
Ndio.
Viko ndani, viko hapa nyumbani.
Wow. Ongera sana. Na niliona ile show ambayo ulifanya na FID Q ile ya Neno Experience pale mzee wangu. Ilikuwa hatari sana. Ukatoa somo pia kwa vijana ni namna ipi ambavyo wana uwezo wa kuwa wanaihandle stage, haijalishi kwa kitu chochote au kwa umri gani, ukaonyesha somo.
Asante.
Maandalizi yalikuwaje pale ile? Ulitumia muda gani hadi ukafanya kitu kile?
Tulifanya mazoezi wiki moja.
Wiki moja.
Yeah. Tulifanya mazoezi wiki moja, alafu tukafanya ile ni live recording.
Ndio.
Siku ile pale alikuja executive tu, mabalozi, na biashara Dar es Salaam, lakini it was a live recording. Kwa tuna rekodi sasa hivi.
Ah. Bana, mzee wetu Zorro huyu tuko naye hapa tunapiga naye story.
Ya mzangu, shikamoo.
Marhaba.
Sawa, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwa sababu umeingia kwenye historia ya kuhakikisha kwamba pia vijana wako unawatendea mazuri kwenye sanaa. Tukimzungumzia mtu kama Fid Q, ukiachana na performance ambayo imefanyika weekend ile iliyopita, umeshiriki pia kwenye kazi zake kadhaa ikiwemo Ripoti za Mtaa. Nataka tu share moment kidogo, kama una kumbukumbu yoyote wakati mnaifanya hii, na approach ya Farid Kubanda kuja kwako ilikuwaje mpaka wimbo wa Ripoti za Mtaa ulikamilika?
Ripoti za Mtaa alinisubiri, nilikuwa nimeenda Bagamoyo, akanisubiri tu njiani, akaniambia mzee, twende studio. Fid Q ni mwanangu, si watoto wa Mwanza.
Yeah.
Mimi nimekaa sana Mwanza miaka 70, naona Q ni kama mwanangu, ni mwanangu kabisa, nampenda kama mtoto wangu yote, na nilishagamwambia kwamba whenever you need me I'm there for you.
Yeah. Okay. Okay.
Hata FA sasa hivi, hata Isaya, kuna jimbo tutafanya nao. Yeah.
Okay, ilikuwa ni rahisi kiasi gani kushiriki kwenye wimbo wa Mahadhi ya hip hop kwa sababu kwa level ya umri wako ama experience ambayo uko nayo kwenye muziki, watu wengi kwa namna ambavyo ilikuwa inafanyika Ripoti za Mtaa walikuwa wanahisi kama mzee wetu vipi anaingia tena kwenye muziki ya vijana hip hop na vitu kama hivyo. Kwako ilikuwa ni rahisi ama ngumu kiasi gani kuingia kwenye muziki wa hip hop na kufanya ile chorus kali?
Hamna, nilikuwa nishafanya mazoezi sana ya kufanya Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava was the in thing, kwamba kama unataka pesa lazima ufanye Bongo Flava. Pamoja na hivyo pia nikatunga nyimbo zangu kama Fanya Vitu Vyako and Forgive Me. Nimefanya nyimbo nyingi za Bongo Flava.
Yeah.
Nimefanya nyimbo moja na ya Johnny S, nyimbo yake ya guitar, My Guitar. Nimefanya nyimbo na Witness, Mnene ule, Mnene Mwepesi, Safari.
Yeah.
Nimefanya nyimbo ya Fanya Vitu Vyako mwanzo na FA watu kuitoa, tukafanya tena Fanya Vitu Vyako na Kabaiza na Baby Boy.
Yeah.
Yeah.
It comes out.
Yeah, vitu ni vingi sana. Mzee wetu Zahiri Zorro amefanya mambo mengi kwenye game.
Napenda the way ambavyo mzee ni Mnyamwezi, unajua anakuambia nimefanya na Baisa.
Yeah.
Anasema Mr. Blue. Anyway, mzee heshima yako.
Marhaba.
Natamani kufahamu kutokea kwako. Mara baada ya watu wengi kuona ile performance yako kwenye Neno Experience, ulifanikiwa kuibua hisia za mashabiki zako wengi wa kitambo na hata wengine ambao ni wa sasa hivi ila wanafuatilia harakati zako ambazo umezifanya back in those days. Na kuna wengine wakatamani kufahamu ni kitu gani hasa ambacho kitakuwa kinaendelea kwako sasa hivi, kwa maana kwamba je, tunaweza kurekodi na kuachia ngoma nyingine ama tunaweza kufanya shows nyingine ambazo zinakuwa na live performance kama vile kutokana na hali yako ya afya na mambo kama hayo.
Kifupi sasa hivi mimi siumwi, ila nilikuwa nahitaji vitu vya mazoezi ili niweze kutembea kama zamani. Nimepata vitu jana, sasa hivi nafanya mazoezi mengine ya mwili. After a week nitaanza mazoezi na vifaa vipya. I'm sure we'll make it. It's okay.
All right. Thank you for your time, baba.
Yeah. Asante.
Ndo vile.
Mzee haumwi. Alikuwa ngoja tu vifaa afanye mazoezi.
Kumbe yuko vizuri mzee wetu.
Yuko vizuri na akishafanya mazoezi fresh, I'm
Mara ile performance.
Nimependa the way ambavyo mzee amekuwa yuko serious, anaongea
sure atafanya.
Energy.
ukweli.
Yeah.
Kwa vijana wangu hapa sasa hivi kina Mauki angaambia kusema za ukweli, kwa sasa hivi nahitaji msaada wa nguvu. Nipate taka gari. Ya mzee anakwambia mimi sasa hivi niko vizuri.
Nitulie tulie.
Sasa hivi niko vizuri, siumwi.
Hiyo inatupa sababu ama mfano wa kukataa unyonge. Unajua unapokubali kukaribisha unyonge ndo changamoto zinapoanzia. So nimependa energy ya mzee wetu Zorro, inakuwa ni vizuri sana.
Ndio.
Vijana wapya kwenye muziki wana cha kujifunza pia.
Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, amponye, amfanyie wepesi, arejee kwenye game kwa sababu of course come back Zela, tuvipate zile, unajua zile. Zela we Zela Mama mia.
Na hizo ndizo ripoti za mtaani, lazima niseme. Oya.
Imagine hizo vocal.
Huko mimi siwaingilii wala. Huko siwaingilii.
Hujui Zela alivyoichapa ile.
Kwenye masuala ya high pitch siku zote huwa wanakimbia.
Siwaingilii huko.
Mama ya come back Zela, Zela we.
Niacheni.